Ndugu wapendwa, leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2024. Mama Kanisa anatuletea tafakari nzuri kabisa ya masomo yetu mawili. Somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 15a na ile aya ya 17 na ya 18. Injili inatoka Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Katika somo la kwanza, Petro anazungumza kuhusu siku ya Bwana, akisisitiza kuwa tunapaswa kutafuta usafi bila doa, bila waa na kuwa na amani na watu wote. Anatuonya kuhusu upotovu wa waovu na anahimiza Wakristo wakuwe katika neema na maarifa ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Katika somo la Injili ya Marko hiyo sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17, Yesu anajibu kwa hekima swali la Mafarisayo ambalo limepelekewa kwao na Maherode kuhusu kulipa kodi kwa Kaisari. Yesu anasema, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapokutana katika adhimisho la neno la Mungu, tunapata ujumbe wa kina kutoka kwa Mtume Petro na Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo hayo yanatualika tufikiri kwa undani kuhusu maisha yetu ya kiroho na majukumu yetu kama Wakristo. Hilo somo la kwanza, Mtume Petro anatukumbusha kuhusu ujio wa siku ya Bwana. Petro anasema, ninyi basi wapenzi, kwa kuwa mnajua haya, jihadharini msije mkachukuliwa na kosa la hao wabaya, mkaanguka na kuuacha uthabiti wenu. Petro anatufundisha kwamba tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu na kumngojea Bwana kwa matumaini na uvumilivu. Anatuonya pia juu ya hatari ya kupotoka na kutuambia, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hii ni changamoto kwetu sote kuhakikisha tunakuwa kila siku katika imani na maarifa ya kimungu, tukijiepusha na upotovu wa dunia hii na kudumu katika ukweli wa Kristo. Petro anatukumbusha kuwa tunapaswa kuwa na bidii ili tupatikane safi na bila doa mbele za Mwenyezi Mungu, tukishika amani kwa watu wote. Mwinjili Marko, Yesu anakabiliana na jaribio la Mafarisayo na Maherode kumtega kwa swali kuhusu kulipa kodi kwa Kaisari. Wanamuuliza, je, ni halali kutoa kodi kwa Kaisari au si halali? Yesu akijua unafiki wao, anajibu kwa hekima akisema, leteni dinari. Na wanapomletea anauliza, picha hii na anwani hii ni ya nani? Wao wanamjibu ni ya Kaisari, na Yesu anawajibu, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Kwa maneno haya Yesu anatufundisha kuhusu majukumu yetu mawili kama Wakristo. Tunao wajibu kwa mamlaka za kidunia, lakini muhimu zaidi tunao wajibu kwa Mungu wetu. Tunapaswa kumpa Mungu maisha yetu yote, mioyo yetu pamoja na uaminifu wetu wote. Yesu anatuonyesha kuwa hekima na busara ni muhimu kukabiliana na changamoto za maisha, hasa pale tunapokabiliwa na maswali magumu au maswali ya mitego. Ndugu zangu, masomo haya yanatualika tufikiri kwa kina jinsi tunavyoishi maisha yetu. Je, tunakuwa katika neema na maarifa ya Bwana? Je, tunatoa heshima inayostahili kwa mamlaka za dunia na mamlaka ya Mungu au mamlaka ya kanisa? Tunapojitafakari, tuombe Mungu atupe hekima na ujasiri wa kuishi kwa utakatifu, tukiwa waaminifu katika mito yetu ya Kikristo na kuishi kwa amani na upendo. Mungu atupe neema ya kuendelea kukua katika imani na kumtumikia kwa moyo mkunjufu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.